Kwa jina naitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Niko Tengeru nikielekea Akeri katika kijiji kimoja ambacho kinasadikika kuna jamaa anayefanya kazi ya kulawiti vijana wa kike na wa kiume pamoja na wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe na wanyama wengineo. Lakini pia inasadikika kwamba ni jamaa ambaye anatumia nguvu za giza mbalimbali, nguvu za kishirikina. Hivyo tutapata taarifa zaidi tukifika katika hicho kijiji cha Akeri. Tutapata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na matukio mbalimbali ambayo amefanya huyo jamaa ambaye anafanya kazi ya kulawiti watu mbalimbali, hususani watoto wa kiume na watoto wa kike. Yes, tukifika kule tutazungumza zaidi. Asante. Nimekutana na mwananchi mmoja ambaye yeye anafahamu taarifa baadhi zinazohusiana na huyo mlawiti wa mabinti pamoja na wanaume kwa jinsi anavyofanya masuala mazima ya ubakaji. Kwa hiyo ana machache ya kuzungumza, lakini binafsi yeye atajitambulisha anaitwa nani aweze kuzungumza pia. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, si hujambo bwana?
Sijambo.
Naam.
Ya, tunataka tufahamu pia jina lako, unaitwa nani?
Naam, kwa jina anaitwa Sheikh Omar Abdallah Saidi, ni mkazi wa maeneo haya haya katika wilaya hii ya Arumeru, na alhamdulillah kwamba tunafahamu mambo mengi kuhusiana na matukio hayo ambayo unazungumza.
Sawa, tumeambiwa kwamba kuna jamaa anaitwa SOMII. Anafanya kazi ya ulawiti wa mabinti za watu pamoja na wanaume. Unafahamu kuhusiana na hili?
Hilo ni la kusikia, hilo la kusikia tu kwamba vitendo wanavyofanya vya ulawiti na kadhalika, hilo tumelisikia kwa watu, lakini ambalo tumeliona haswa ni lile la kupora na kupiga na kuumiza watu, hilo tumeliona, lakini suala zima la kulawiti na nini, hili tumelisikia pia kwa baadhi ya vitongoji vingine, sababu huyu bwana anahamahama vitongoji, hakai kwenye kitongoji kimoja. Ndani ya wilaya hii ya Arumeru unaweza kumsikia kwamba imesikika kwamba yuko katika kitongoji fulani, lakini dakika chache utasikia kwamba yuko sehemu nyingine mbali kabisa. Haifahamiki huyu bwana anakuwa anatumia njia gani za kuwasiliana au kujua taarifa watu wanamfuatilia.
Huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Na kama serikali imechukua jukumu gani kuhakikisha kwamba huyu mtu anatiwa nguvuni kutokana na matukio ambayo mabaya anayafanya kwa wananchi?
Naam, taarifa zipo kwenye viongozi wetu wa kijiji, vitongoji na kadhalika, na watu kwa upande wa eneo la Ngwandua, sehemu la Ngwandua kwa Pole, vituo kwa njia za ukweli atapatikana, na hasa pindi zitakaposambazwa picha zake kila mahali watu wakamfahamu, maana ni wachache wanaomfahamu kwa sura. Kwa hiyo picha zikisambazwa kama zilizosambazwa za watu wengine na wakakamatwa, basi hivyo hivyo ikisambazwa mara moja atakamatwa yule bwana. Kwa hiyo hakuna cha nguvu za kishirikina wala za nini, bal anatumia ujanja wa pale atakapogundua kwamba kuna watu wameniona, anaondoka saa hiyo hiyo. Labda amekula chakula hapa, dakika chache hawezi kukaa pale tena, anakwenda mahali pengine mbali kabisa na hapo, tena ni kitongoji kingine. Kwa hiyo sio rahisi kumpata kwa njia hiyo.
Kwa hiyo niko na mama hapa, mfanyabiashara mdogo mdogo, naye ana taarifa mbalimbali zinazohusiana na SOMII. Ana mawili matatu ya kuzungumza. Kabla ya yote, nataka pia nijue jina lake, yeye anaitwa nani, aweze kuzungumza kuhusiana na hizi taarifa ambazo anazisikia, lakini huenda labda pia alishaiziona. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi.
Asante.
Samahani, tunataka tufahamu kuhusiana na taarifa za Mheshimiwa SOMII, kwa sababu hapa katika wilaya ya Arumeru tumesikia kwamba ni mtu ambaye anatishia amani wananchi. Vipi kuhusiana na hilo, unalisikiaje?
Ni kweli huyu ni mtu ambaye anatishia amani wananchi, wanaogopa hata kupita njiani kwa sababu yake. Iwe mchana iwe usiku, watu wanamuogopa.
Je, matukio mangapi ambayo mpaka sasa ameshayaweza kuyafanya ambayo ni ya kutishia wananchi?
Amefanya matukio mengi sana.
Moja kati ya tukio ni lipi?
Ubakaji. Yaani inasemekana anabaka hadi ng'ombe, watu,
Kwa hiyo anabaka hata wanyama yani.
wanyama.
Du, hatari. Na vipi kuhusiana na hili? Je, huyu mtu anatumia nguvu za giza au ni nguvu za kawaida? Kwa sababu tunapozungumzia anabaka hadi ng'ombe ni vitu ambavyo kidogo vinahusisha na mambo ya kishirikina kidogo.
Itakuwa ni anatumia nguvu za giza kwa sababu anakuwa, yani kwa mfano kama wakisema ameonekana sehemu fulani, anakuwa ametoweka, haonekani tena.
Unaishaurije serikali kuhusiana na hili swala la huyu mtu kutokamatwa mpaka sasa?
Tunaomba tu serikali itusaidie ili akamatwe, maana anatishia amani ya watu. Watu wanaogopa kupita njiani, watu wanaogopa kufanya kazi kwa ajili yake.
Anyway, sisi bodaboda usiku sisi tunasafirisha wanafunzi vyuo vingi sana. Kwa sasa hivi wanafunzi wenyewe hatukodishi tena, tunapata shughuli nzito sana. Hatupaki,
Na pia kama kuna uwezekano tukapata picha yake itatusaidia sana.
yani tukapata picha yake, ikapata picha yake ili isambazwe.
Maana wanasema sio anafunga skafu.
Mara kuna sana nasikia anavaa madera, sijui anavaa skafu ili tusimfahamu.
Tusaidieni tu.
Kwa majina mimi naitwa Johnson Chaela Msangi, niko Arumeru. Lakini kuna jambo moja ambalo limetokea hivi karibuni kuhusu kijana mmoja anaitwa SOMII. Kwa hiyo jambo hili wakina mama wanashindwa kabisa kutoka usiku kwa sababu ya hii hofu kwamba mtu huyu amekuwa ni tishio kwa hapa Arumeru. Lakini mimi ningeomba kwa jeshi la polisi na pia vyombo vya usalama vote, jamani, kwa ushauri wangu kijana huyu kwa namna anavyotafutwa na watu wamekuwa na hofu, ningeomba hebu mchukue jukumu hili la kuchukua picha zake na kusambaza kila mahali ili aweze kukamatwa na pia achukuliwe sheria. Kwa sababu na mama, hata wewe mwanaume ukiwa umekaa vibaya unapigwa hapo kichwani, ukizimia unabakwa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu ambao ni wa usalama, hebu hili jambo lichukulieni kwa hali na mali, muweze kwenda kupata picha zake msambaze. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa mahali nilipo simjui kabisa huyu mtu. Lakini naweza kukutana naye usiku nikapigwa hapa, ukakuta na mimi tena nimepitiwa kwenye hilo zoezi. Kwa hiyo ndugu zangu, vyombo vya usalama, nawaomba sana na washauri kwamba hata sisi wenyewe jambo limetukera sana, hebu fanyeni jitihada za kila namna ili kijana huyu tuweze kujua picha zake na tuweze kumkamata.